Ni maisha ambayo kila mmoja ameshajikinai, anaona yuko sawa, lakini hamtamani Yesu Kristo kwamba anaweza akamsaidia. Na ndiyo maana Elisha wakati ameenda kwenye ule mji, wakamwambia ya kwamba watu wa mjini wakamwambia Elisha, watu wake walivyo wazuri, lakini maji hayafai, maji ya mahali hapa hayafai. Watu wanapokunywa huzaa mapoza. Injili zilizopo mahali huko watu zinaleta mapoza, zinaleta kutokuendelea, inaleta kutokusonga mbele. Ndiposa wakamwambia Elisha, angalia, tunakusihi, tunatamani utusaidie, tunatamani urekebishe, tunahitaji ukombozi. Ndipo Elisha akawaambia, nileteni chombo kipya, mkatie chumvi ndani yake, na hiyo chumvi mnapotia, nikaondoka nayo. Elisha akaondoka na ile chumvi, akaenda mpaka kwenye chemichemi ya maji. Wakati ameenda kwenye chemichemi ya maji, akaimwaga ile chumvi, akasema, kuanzia leo nimeyaponya maji haya. Nataka niongee na watu wa Berege ya kwamba maisha yenu yameshikiliwa na adui, maisha yenu yamegandamizwa na wachawi. Kila jambo mnalolifanya linafanyika kwa kiwango kidogo, ni kwa sababu wachawi wameshikilia. Nataka nikwambie ya kwamba nimekuja kuponya watu wa Berege, nimekuja kuachilia uzima. Haleluya! Acha nikwambie mtu wa Mungu, wakati Elisha alipofika mahali pale, akawaambia nileteni chombo kipya, ukatie chumvi ndani yake, ya kwamba mimi nimefika mahali hapa, nimekuja kuleta neema. Neno la Bwana ni chumvi, neno la Bwana ni chumvi inayotengeneza mazingira, maana amesema ya kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Na ndiyo maana nimekuja mahali hapa kuleta chumvi ili itengeneze mazingira ya Berege, itengeneze watu wa Berege, itengeneze vijana wa Berege, itengeneze maisha ya Berege, maana watu wameshikiliwa.